Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la 18, kipindi cha kawaida cha mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hesabu sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya pili na ya 25, na sura ya 14 aya ya kwanza, aya ya 26 hadi ya 29 na aya ya 34 hadi ya 35. Na Injili inatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 15 aya ya 21 hadi ya 28. Karibu tusikilize Injili. Yesu aliondoka Genezareti akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, Unirehemu, Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akamjibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa katika Kristo, karibu katika tafakari ya sehemu ya maandiko matakatifu tuliyotoka kuyasikia hivi punde. Leo ninawaalika tuongozwe na ujumbe unaosema tumpelekee Yesu matatizo yetu kwa imani. Mpendwa, katika Injili tuliyoisikia siku ya leo, tumeweza kuisikia habari za mwanamke mpagani, mwanamke Mkananayo, mwenye imani kubwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mwanamke huyu alikwenda kwa Yesu kwa imani kubwa akimwomba amponye mwanaye aliyepagawa na pepo mchafu. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo alitoa jibu la kumkatisha tamaa mama huyu. Yesu alimjibu kwamba yeye amekuja ulimwenguni kwa ajili ya kondoo wa nyumba ya Israeli waliopotea, si kwa ajili ya wapagani au watu wa mataifa. Wapendwa, katika Injili ya siku ya jana tulimsikia kiongozi wa mitume Mtakatifu Petro. Yeye aliambiwa na Yesu kuwa imani yake ni ndogo baada ya kumwomba amfuate kwa miguu juu ya maji. Lakini leo tumeweza kumsikia mwanamke huyu mpagani asiyekuwa na asili ya Kiyahudi akiambiwa na Yesu kuwa imani yake ni kubwa. Mpendwa msikilizaji, ni kipi kinafanya imani ya huyu mama iwe kubwa? Na ni kwa jinsi gani tunaweza kufanya nasi imani yetu iweze kuwa kubwa kama ya huyu mwanamke Mkananayo? Leo napenda tutafakari juu ya maswali haya mawili. Tukirudi nyuma kidogo katika Injili tuliyosikia jana kutoka katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 14 aya ya 28, tumesikia kwamba Mtakatifu Petro aliona shaka pindi alipoambiwa na Yesu amfuate atembee juu ya maji. Yesu alimwita Petro, njoo. Lakini kutokana na imani haba ya Petro juu ya Yesu akaanza kuzama majini. Lakini kwa huyu mwanamke Mkananayo, alipokuwa amekumbwa na changamoto ya kupagawa kwa pepo kwa binti yake, alikaza macho kwa Yesu na pia alikwenda kumwangukia miguuni pake. Wapendwa, Kutokana na simulizi ya mama huyu, tunaweza kujifunza mambo matatu ambayo ni ya lazima ili nasi tuweze kuwa na imani kubwa kama ya huyu mama. Kama nilivyosema, tutafuata mafundisho matatu. Fundisho la kwanza, imani kubwa inahitaji kuwa na hitaji kubwa kama la huyu mama. Hadithi ya mwanamke huyu Mkananayo inatukumbusha kuwa imani kubwa inatokana na uhitaji mkubwa. Hebu tujiulize, kama hatumuhitaji Yesu katika maisha yetu, je, ni ya nini kuwa na imani kubwa kwake? Katika kitabu cha Agano Jipya, watu wengi walioonyesha imani kubwa kwa Yesu walikuwa na mahitaji makubwa, na kutokana na mahitaji hayo makubwa waliweza kumhitaji Yesu kwa kiasi kikubwa pia. Pia watu hao ni wale waliokuwa masikini wa roho, kama Yesu mwenyewe alivyoweza kutuambia kwamba heri walio masikini wa roho, kwani wataurithi ufalme wa mbinguni. Wapendwa, ili tuweze kuwa na imani kubwa, inatupasa tuweze kuwa maskini wa roho. Pia inatutaka tuweze kutambua kuwa tuna mahitaji makubwa na tunamhitaji Kristo, kwani hatuwezi kufanikiwa sisi wenyewe kwa nguvu zetu. Hatuwezi pata kile tunachokitaka sisi na familia zetu na ulimwengu mzima kwa kutegemea nguvu zetu wenyewe, bali tunamhitaji Kristo. Leo tujifunze kutoka kwa mwanamke huyu aliyekubali kuingia gharama ya aina yoyote ile kwa ajili ya maisha ya mtoto wake. Mama huyu alijishusha na alikuwa tayari hata kubadilisha njia ya maisha yake na kuchangamana na Wayahudi kwa ajili ya maslahi mapana ya binti yake. Hili ni hitaji kubwa kwa huyu mama. Sisi pia katika ulimwengu wetu, mpendwa msikilizaji, tunayo mahitaji makubwa. Yaweza kuwa ni mahitaji ya afya, uchumi au kubadili mwenendo wa maisha yetu, kuweza kuhudumisha umoja na ushirikiano baina yetu. Hayo yote yanahitaji msaada mkubwa kutoka kwa Kristo ili tuweze kuyapata. Mpendwa msikilizaji, funzo la pili tunalolipata katika tafakari yetu ya siku ya leo ni kwamba hitaji kubwa linahitaji kumfahamu ni nani atakayeweza kututimizia hitaji hilo. Tunakumbana na changamoto mbalimbali katika safari ya maisha yetu, na tunajaribu kutumia njia mbalimbali kuweza kutatua changamoto hizo, lakini hatuwezi kupata njia sahihi ya kukabiliana na matatizo hayo kama tusipomshirikisha Kristo. Ukweli ni kwamba ndani ya moyo wa dunia tuna tundu kubwa ambalo tunahitaji kulijaza, na tundu hilo tunaloweza kulijaza kupitia njia ya Yesu Kristo pekee. Ndiyo, hitaji kubwa linalohitajika ni imani kubwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Dunia ina uhitaji mkubwa katika nyakati zetu, inakumbana na matatizo mengi. Matatizo hayo yanaweza kupata majibu pekee kutoka kwa Kristo. Mwanamke huyu Mkananayo alikuwa na imani kubwa, sio kwa sababu alikuwa anataka tu msaada kutoka kwa Kristo, bali aliweza kutambua kuwa msaada wake unawezekana kupitia Kristo peke yake. Imani thabiti maana yake ni kutambua kwanza hitaji letu na pia kumgeukia yule aliye na uwezo wa kutupatia suluhisho ya hiyo changamoto inayotukabili, yaani Yesu Kristo. Kupitia Yesu Kristo tunaweza tukakuza imani yetu. Jambo la tatu tunalojifunza katika tafakari yetu ya siku ya leo, imani thabiti inatudai au imani thabiti inatuhitaji tuweze kuamini kweli na bila kukoma. Mpendwa msikilizaji, mwanamke huyu tuliyomsikia katika Injili ya leo alipomwendea Yesu Kristo kumwomba msaada kwa ajili ya binti yake, kwa mara ya kwanza Yesu hakutoa jibu lolote. Huyu mama hakukata tamaa katika sala yake hiyo au katika kupeleka ombi lake hilo. Alizidi kuomba msaada akipaza sauti kwa kumwomba Yesu. Alizidi kuomba msaada na hapo akapewa jibu la kukatisha tamaa kwamba hawezi kuchukua chakula cha watoto na kuwapatia mbwa. Manake Yesu aliwafananisha watu wasio Wayahudi na mbwa. Wapendwa, tujifunze uvumilivu katika sala.
Kwani kupitia uvumilivu wetu Mungu anaiona imani yetu. Hivyo wapenzi wasikilizaji, mfano wa mwanamke huyu tuliopewa katika maandiko matakatifu utupatie chachu ya kudumu katika sala, ili tuweze kujipatia imani thabiti kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwani Yesu mwenyewe alisema, "Mama, imani yako ni kubwa." Kwa kusema hivyo, sio kwamba mama huyo alikuwa anastahili, bali kwa sababu alikuwa anamhitaji Yesu. Japo watu waliokuwa wakimzunguka walijaribu kumkatisha tamaa, lakini yeye hakumwacha kumwomba Yesu msaada. Sisi nasi tuweze kuiga mfano wa mama huyu, kuwa wavumilivu katika sala hata tusipojibiwa, kwani Mungu anasikia na anatujibu kupitia ukimya. Basi wapendwa, niwaalike tuweze kuwa wadumifu katika sala, tumtambue Bwana yetu Yesu Kristo kuwa yeye ndiye suluhisho la changamoto na matatizo tunayopitia katika maisha ya sasa, kwani yeye mwenyewe alisema, lolote tumuombalo Baba kwa jina lake atalifanya. Rejea Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 13 hadi ya 14. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya siku hii ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Anthony Eponda wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.